AMBAGILE, Shaffih Dauda na EDO Kumwembe waipeleka Yanga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, mara baada ya klabu ya Yanga hapo jana kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Uchambuzi wa wachambuzi George AMBAGILE, Shafi na EDO Kumwembe ambao kwa pamoja wameweka wazi kwamba kwa mabao hayo mawili Yanga rasmi wametinga fainali ya kombe la shirikisho. Uchambuzi wa George AMBAGILE unasema hivi: kipindi cha kwanza kitu ambacho Yanga walikikosa ni umakini tu, nikimaanisha maamuzi sahihi katika nyakati sahihi, ufundi katika kumiliki mpira, movement sahihi katika wakati sahihi. Kwa nini nasema hivi? Marumo muundo wao wa ulinzi pale wakiwa na mpira ulikuwa mbaya sana, hasa ukizingatia ukubwa wa mechi. Walikuwa wanaanza na mpira nyuma wakiwa na shape ya 4 ya 2 kwa 4, mabeki wawili wakati, viungo wawili mbele yao katika mstari mmoja na fullbacks. Tatizo lilikuwa linakuja wakivuka mstari wa katikati, nyuma wanakuwa wazi sana wakipokea mipira. Kitu kimoja ambacho pia AMBAGILE alikiongezea, alisema hivi: kulikuwa na distance kubwa sana kutoka mstari wao wa kiungo na ulinzi, kwa maana ya Aziz Ki na Mayele wanapokea sana mipira eneo hilo between the lines. Hakuna pressure kwenye mpira, lakini bado mstari wao wa ulinzi unakabia juu. Maana yake wachezaji wa Yanga wanapata space ya kutosha ya kuishambulia nyuma yao na pia wanapiga pasi wakiwa huru. Namba 3, recovers runs zao zipo slow kwanza kuanzia, wakishtuka wanakuwa wamechelewa. Ni vile tu Yanga hawakutoa adhabu kali kipindi cha kwanza. Yanga hawakutaka kucheza control game kama Marumo, bali walicheza sana transition game, kwamba wapo direct sana kutoka nyuma kwenda mbele. Nilielewa kwa nini. Kwa sababu ukikutana na timu inayomiliki mpira control game, wewe unatakiwa kuwa kinyume, chafua mchezo, create chaos. Ndiyo ambacho Yanga kipindi cha kwanza walipata counter attack kadhaa nzuri sana. Kipindi cha pili baada ya Yanga kufunga goli, ndio Nabi aliamua control mchezo sasa, na hapo nielewa kwa sababu Marumo walianza kusogea zaidi juu, walianza kujaza wachezaji wengi mbele, ndio maana Yanga walianza kuslow down mchezo na kusubiri nafasi au muda sahihi wa kuwafungua Marumo. Sidhani kama outlet ya mchezaji ambaye ukiwa nyuma matatizoni unataka kupiga mpira mbele kwake muwe salama, bora zaidi ya Mayele nchini hapa. Morocco na Kisinda maamuzi yao wakiwa na mali lazima waboreshe zaidi. Marumo passing game yao usipowawekea pressure kwenye mpira wanakuwa na hatari kubwa zaidi. Lakini kingine, Baka anazidi kuboresha uwezo, top performance. Yanga 2 Marumo 0, ambapo hapo unaona Kevin, unaona hapo jinsi gani George AMBAGILE aliweza kuchambua mchezo huo mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi. Lakini kwa EDO Kumwembe mara baada ya mchezo kukamilika, yeye aliweza kuposti picha ya Bernard Morrison, lakini pia akaandika hivi: wananchi anytime wanaweza kutinga fainali ya ise, game tough ya marudiano, lakini 2-0 ni nyingi. Hawa Marumo Gallants ni watu na nusu. Yanga wawe makini, lakini wana advantage kubwa. Achana na bao la Azizi na utundu wa kichaa Msomi bwana Bernard Morrison katika bao la pili, lakini ule Baka ni top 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 defender. Akaweka paki bwagizo kwa maana akaandika NB mnyama amchukue yule kipa wa Marumo Gallants. Kwa hiyo ni kulingana na jinsi gani golikipa wa Marumo Gallants aliweza kuperform vyema katika mchezo huo dhidi katika mchezo dhidi ya Marumo ya Yanga. Kwa upande wa mchambuzi Shaffih Dauda, yeye baada ya mchezo aliweza kuandika kwamba mchezaji mkubwa anaitika pale jina lake linapotajwa kwenye bench, kwenye mechi kubwa. Stephane Aziz Ki kwenye big game ameitika sana kila anapoitwa, na hata Bernard Morrison kwenye hatua kubwa anafanya maamuzi kikubwa, mguu mmoja ndani kuelekea fainali. Jina la Mbukinabe litakumbukwa sana msimu huu kwenye hatua kubwa, certificate ball for big occasion, hilo alipingiki. Shaffih Dauda yeye aliweza kuandika kuhusiana na performance ya Stephane Aziz Ki katika mchezo wa jana ambapo Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Hao ni uchambuzi wa Shaffih Dauda, EDO Kumwembe pamoja naye George AMBAGILE.